Movie inaanza na bidada wa kishua hapa. Alikuwa anaendesha gari la kifahari. Kumwangalia vizuri kama alikuwa anasikia earphone. Alikuwa anaongea na bosi wake. Kwa anamwambia muda sio mrefu nitakuwa nimefika hapo kazi. Mvua ilikuwa mingi, ndio maana sikufika mapema, lakini niko karibu tu, usijali. Ghafla akagonga na gari lingine kutoka nyuma. Akasema acha kidogo tu nikuongeleshe. Kuangalia sasa gari zimeingiana ndani. Akasema nani kanigonga? Nani kaniharibia? Ikabidi afungue mlango na kusimamisha kigari chake atoke nje. Kwa utaratibu, mwenye aliyemgonga ni mrembo. Akasema wewe unaenda aje? Na unaenda kidogo kidogo. Wote wawili walikuwa wamevaa earphone. Akasema mbona ukagonga gari langu? Unajua mimi ni nani hapa mtaani? Akasema mimi sitaki nijue wewe ni nani. Mbona ukanigongea gari? Akasema we, punguza hasira, mimi na wewe tuongee. Tuongee nini? Unajua mimi ni nani? Akasema kusema kujua wewe ni nani inanihusu nini? Mimi nataka nikuulize, ulisoma wapi kuendesha gari? Umeharibu gari langu. Akasema oh, unataka kunidharau mimi? Unajua boyfriend wangu ni nani? Akasema achana na mambo ya boyfriend. Akasema okay, pigia polisi na mimi nipigie boyfriend wangu. Aliyemgonga ndiye ako na hasira kubwa. Bila kuomba msamaha anamubisha, akasema hapana. Pigia polisi kama nataka kupigia polisi, lakini na mimi napigia boyfriend wangu. Akasema boyfriend wangu atakusaidia hapa. Wewe hutaki kuomba msamaha uniambie umefanya hivi kwa makosa huku kwa umetarajia kufanya hivi na unasema mimi nakujua nijue boyfriend wako. Akasema hapana. Hakuna haja ya kuomba msamaha wewe. Maskini mubaya. Akasema usinitusi kwa sababu ukinitusi utaona kilicho nitakufanyia kitakuwa kibaya sana. Akasema hapana, usiniogopeshe. Unaniogopesha wewe kama nani? Inabidi tu niite polisi. Akampiga kibao. Akaona ni madraha, akasema unanidharau aje wewe? Akamsongea kidogo akamrudishia kibao. Imekuwaje? Akakasirika sana. Mwenye alifanya makosa ndiye anabishana sana. Hasira zimepanda. Akasema okay, wacha nipigie polisi. Akasema hakuna aje. Akamnyang'anya kifunguo ya gari. Akasema nipe kifunguo yangu. Akasema hapana, haiwezekani. Unanigonga ukabishana na mimi. Makosa, we pumbafu. Wacha nikuonyeshe mimi ni nani. Tumia akili. Na unanibishia. Bidada kaona ngoma ni ngumu, akabadilika, akasema acha nikuonyeshe. Akashika simu akasema simama hapo. Usitoe kigari chako hapa. Akapigia boyfriend wake. Upande huu mwingine akapigia polisi. Hii movie itaishia wapi? Nimekuambia finya neno subscribe, share, like and comment. Kuna kidada hapa kimenigonga, kikanigonga karibu gari lako. Gari limeharibika sana. Ebu kuja hapa. Ukuja uone. Na kinanibisha kikanipiga kibao kikanidhalaulisha hapa mtaani. Wote wamejua kuwa nimepigwa vibao sana. Kuja hapa haraka haraka, funga kazi ukuje. Ikabidi mchizi afunge kazi akuje kuangalia hiki kidada. Bidada mwingine hapa anakaa anaongea anasema, akasema wacha nipigie polisi. Pia kwa anabishana akasema kuja sahi sahi kabla atoke hapa. Tena na kifungo yangu ameninyang'anya kaweka ndani ya gari lake. Harakisha ukuje ufike hapa uone nani ananidharau hapa. Anapigia nani? Boyfriend wake. Ni kama inaonekana kuwa alimnunulia hiki kigari. Bidada yule akaongea na polisi akasema naamini kuwa anaongea na polisi. Akasema ndio, wewe hujakosea njia. Tuambie kuna shida gani? Kuna mwenye kutoka nyuma, nataka mufike hapa sasa. Na anabishana. Bidada akatoa simu kwenye masikio. Huyo akawa anabishana akasema acha boyfriend wangu akuje, atakuonyesha mimi ni nani. Ndio utanifahamu vizuri. Muda sio mrefu kigari ka kifahari kikafika hapa. Mchizi ikabidi asimamishe gari na kuangalia ni nani amesumbua kidemu chake. Ametoka ndani ya gari akafurahi akasema kuja uone. Akasema ndio huyu. Alikuwa ameinama kwenye gari lake. Akakuja na kumpiga vibao haraka haraka. Akageuka akasema wewe unafanya nini? Jamaa alianza kutetemeka. Wameangaliana wakatetemeka. Akasema ulikuwa unanidharau. Huyu ndio boyfriend wangu. Unamjua? Ako na pesa hapa mtaani. Anajulikana hapa na polisi inamjua. Bila maneno mengi wameangaliana. Kipi kimefanyika hapa? Mchizi alianza kutoa machozi. Machozi ikatililika. Bidada akarudisha kibao haraka akamwangusha chini. Akasema wewe unapiga bwana wangu, wewe unampiga kama nani? Kibao ndio hiyo. Amekasirika sana. Ti wewe pumbafu. Wewe hakuna shida. Bidada kaona hakuna haja ya kupambana, akafunga hichi chigali na kufungua na kuingia ndani akaenda. Akasema bwanangu unapigwa wewe na bidada hapa. Mbona ukapigwa na bidada? Unapigwa na bidada aje? Akasema simamisha iko kigari chako. Nini ikafanyika? Akamtingisha na kumwambia wewe unapigwa vibaya. Unapigwa na akaondoka. Akasema nyamanza.
Akasema mbona naondoka tu wewe bila kumfuatilia? Akasema nyamanza, mbona ukanifanyia makosa? Akasema nakufanyia makosa gani? Unajua ni mwanamke wangu. Akasema hapana, hapana. Mchizi akakasirika na kuingia ndani la gari. Akasema acha niondoke. Kidada kikamfuatilia. Kumbe hii ni kahaba. Malaya yake akasema simamisha gari uniambie, sikujua kwa ni bibi yako. Ameondoka. Kumbe mchizi amepiga bibi yake. Itakuwaje? Kidada kikakuja hapa kikasimama mbele ya gari kasema usitoke hapa, usitoke hapa, nisaidie. Mchizi akaona ngoma ni ngumu akaondoka zake. Itakuwaje? Kidada kikabaki hapa kwa machozi. Kikasema Mungu wangu, nimefanya nini? Mimi ndio nimefanya makosa? Tena nikabishana. Nimefanya vitu mbaya sana. Kidada kilianza kujutia kilichofanya. Kikasema okay, wacha mimi niondoke hapa. Lakini atakuja kujua mimi ni nani. Kidada kikakusanya hizi viatu, kikaogopa sana na kuingia sasa kukimbilia ndani la gari. Kikasema acha niondoke hapa kwa sababu nimeona vitu nimefanya sio mzuri. Kiliingia ndani ya gari kikaondoka. Upande wetu tumefika hapa kwa nyumba. Itakuwaje hapa kwa nyumba sasa? Sijui kama umeshafinya neno like, subscribe, share, like and comment. Bidada amekuja hapa na kukaa hapa mbele ya kitandani. Alianza kukumbuka wakati alikuwa anatongozwa na hiki kijamaa hapa. Akasema mbona nikakuta hivi? Mbona ni mimi nikakuta hivi? Mungu wangu, mbona hukuniambia mapema? Ilikuwaje? Kidada kikatoa machozi, machozi akatiririka. Kikasema Mungu, mbona najutia hii maisha? Hii maisha ni ngumu sana. Hii maisha ni mabaya. Mimi nimechoka tu. Kila siku ananisaliti, kila siku ananisaliti. Kesho ni bidada mmoja, kesho ni bidada mwingine. Mwanamume wangu ananifanyia nini? Kidada kilianza kujutia sasa kuolewa na huyu jamaa hapa fulani. Itakuwaje? Angalia hadi mwisho. Kama ni wewe mwenye aligongwa na mwenye aligonga, nani ako na makosa? Toa maoni yako kwenye comments ndio tuendelee na movie. Usisahau kulike hii video ndio ifike kwa watu wengi. Bidada alianza kukumbuka, kumbukumbu zikapanda. Ati na unajua vizuri mimi nakupenda sana. Muda ni mrefu imefika, lakini mimi nataka tu tufanye ndoa. Akasema hapana, mimi nataka tu nikujue vizuri, sijakujua. Bidada akawa anaongea na mchizi hapa. Mchizi akasema hapana, hakuna haja ya kunichelewesha. Niko na pesa, niko na kila kitu. Kwa nini mbona unanibania? Unakataa, unagoma kwa nini? Mimi niko na kila kitu, nitakutunza vizuri. Wewe ndio unapenda tu hapa duniani. Akasema hapana, uko na pesa, kukunywa soda, kukula nyama, watu wakashiba, hiyo sio ndoa. Ndoa mzuri ni ndoa inakuanga na amani. Akasema hakuna shida. Akasema hapana, mimi sitakubaliana na wewe unioe, sitaki. Akasema utakuja tu ukiwa unaenda nyumbani, utakuja ukiwa unaenda nyumbani hivi hivi unarudi kwenu. Mimi naona hakuna haja ya kurudi siku ya leo. Wacha tukubaliane usiku ya leo, kesho iwe ndoa. Hiyo mambo iishe, tufanye harusi. Akasema hapana, mimi naogopa. Ndoa za siku hizi zinaniogopesha. Nimeamua tu mimi sitaolewa. Akasema sijui kama uko na mwanamke ama hakuna. Kaambia mimi sina mwanamke yoyote, tangu nizaliwe sijawahi penda. Wewe ndio nimependa wa kwanza. Sitaki nikupoteze. Akamwambia okay, umenipenda. Kesho utapenda wengine. Utaona tena wazuri sana kuliko mimi. Mbona unataka kuharakisha haraka haraka? Mimi naona hakuna haja ya kuharakisha vitu. Wacha tuangalie, tumejuana. Miezi miwili tu ndio imepita na unataka tufanye harusi. Harusi ya nini? Mimi nataka nimalize shule. Nikimaliza nipate pesa yangu bila kuamini pesa zako. Akasema hapana, niamini. Mama yangu atakupenda. Familia yangu ni ya kishua. Na unataka nini? Shule utaendelea kusoma tu ukiwa nyumbani. Akasema okay, hapo kama inawezekana. Mimi hakuna shida. Lakini mambo ya kufanya harusi ndio niwekee peti, nikuwekee peti. Hiyo nao naona ni gumu sana. Pana, sidhani kuwa mimi nitakuamini vizuri. Alafu ndio tukae miaka yote ya maisha. Hiyo kitu ni ngumu sana. Nafaa kufikiria vizuri. Jamaa akawa anamwangalia kwa huruma sana. Kasema hapana, usione hivyo. Kasema mrembo nakupenda. Kasema unanipenda tu na kuona kuwa unanipenda. Na unakuja kunitumia ukaondoka, unakuja kunitumia ukaondoka. Hapo hakuna shida. Akasema sasa hiyo mambo ya kukutumia nikaondoka, hiyo sitaki siku hizi. Nataka uolewe na mimi. Niambie kama umekubali. Akamwongelesha maneno matamu hadi sasa mrembo akakubali. Akasema okay, hapo nao kama unataka tu niolewe na wewe. Kuja nyumbani ujitambulishe, alafu hiyo mambo iendelee. Mchizi akacheka. Bidada hapa naye akafurahia akasema, lakini sipendi mtu ananisaliti. Naona ndoa za siku hizi ni ngumu sana. Ha, zina waka waka. Mimi napenda nikae kwa amani. Kama umenipenda mimi mwenyewe, nipende. Itakuwaje sasa? Huyu anakumbuka, kumbukumbu zilianza kupanda. Hapa ni kabla wafanye hii ndoa.
Imekuwaje? Unaonaje ndoa za siku hizi? Toa maoni yako kwenye comments. Mrembo akamkubali kuwa atafanya na yeye harusi. Hapo mchizi akasema asante sana. Muda umekuwa mrefu tukiwa tunaongea, lakini naona nataka mazungumzo sasa iishie hapa. Kitu itafuatilia sasa ni kukuja kwenu. Akamkumbatia kwa mikono na kwa anamubusu. Akasema pia mimi nakupenda sana. Sikudanganyi. Machozi ikatirika kutoka kwa macho yake ya furaha. Akasema nakupenda, mimi nakupenda. Niamini, ondoa shaka. Wewe ndio wa kwanza nimependa hapa duniani. Ha, ndio amependa duniani, hatujajua. Movie itakuwaje? Hii movie itatufundisha vitu vingi. Finya neno subscribe. Akasema okay, utakuja nyumbani lini sasa? Hapa akamkumbatia kwa furaha. Alikuwa anakumbuka itakuwaje. Hapa ni machozi. Wamekaa kwa ndoa miaka 15 peke yake. Hapa alianza kushika simu na kuangalia. Akasema Mungu, mbona ikawa hivi? Kumbe alikuwa ananisaliti kila wakati. Alipigia rafiki yake na kumuongelesha. Machozi ndio hiyo, itakuwaje? Niambie kwenye comment, unaonaje ndoa za siku hizi? Utakubali kuolewa ama utakubali kuoa? Itakuwaje? Kama ni kijana toa maoni yako. Kama ni msichana toa maoni yako. Akasema kwangu ni kubaya. Naomba tu niongee nawe kama inawezekana. Hapo alikata simu na kuwa analia sana. Mchizi ameenda wapi? Hatujajua. Mimi usiniulize. Fuatilia movie. Alilia sana na kuteseka. Siku hizi ni kubaya, unaenda kwa pasta mkaenda kwa mwanasheria, kurudi sasa nyumbani. Vibao ndio hizo. Upande huu tukakutana na mchizi. Akawa na kunywa vitu. Hapa amekuja kunywa vinywaji vya kulevya. Alikuwa na rafiki yake. Akawa anamwambia rafiki yangu, siku hizi ni kubaya. Kasema kubaya aje? Niambie mimi nikusaidie. Atamsaidia nini? Akasema eti niambie sio ilikuwa aje. Jamaa ikabidi amwambie. Kaambia wacha nikunywe bwana. Akakunywa vitu mingi sana, akalewa vizuri. Akafika ndani, akasema hutaki kuniambia ni nini? Mbona ukaniita haraka haraka naona kuna matatizo, ni nini nakusumbua? Mimi nakupea ushauri niambie, unaona mimi ni mzee kuliko wewe. Akasema wacha mimi nikunywe, wacha nikunywe. Lakini bibi wangu siku hizi ananisumbua. Akamwekea pombe, akamwambia wewe kunywa, alafu tuongee baadaye. Itakuwaje? Ndoa za siku hizi unazionaje? Akamwambia ilikuwa asubuhi moja. Ile mara yangu ilikuwa inaenda kazi. Mke wangu akawa anaenda kazi. Njiani njiani wakagongana, magari zikagongana. Alafu ikawaje niambie? Kugongana sasa nikapigwa na malaya yangu. Kaniambia kwa kuna mtu ameigonga. Nimekuja haraka haraka bila kuangalia nikapiga, wewe alikuwa ameinama kwenye gari. Kupiga kumbe sikujua kwa ni mke wangu. Mke wangu wa ndoa. Nikampiga. Akageuka kanipiga kibao. Mimi nikabishana. Nikatetemeka. Akageuka tena wa pili akampiga kibao. Kahaba wangu, malaya wangu. Akasema wewe, kumbe ni hivi ulikuwa unaniambia. Hiyo sio ngoma ngumu bwana. Hiyo ni kidogo tu, kitu rahisi. Na wanawake wamejaa hapa nje. Hapana, ukifika nikwambie kitu, mupige tena akuogope. Ndio asilete ujinga ujinga nyumbani. Sikia mwenye anamupa ushauri na yeye akili ni ndogo sana, imeenda. Kasema usisumbulike bwana, unasumbuliwa na nini? Wewe achana na hizo. Kunywa tukunywe. Tulewe sasa tutoke hapa tuende nyumbani. Akasema yeye mambo unaongea mimi ndio niko na makosa kubwa. Mimi nimefanya vibaya. Jamaa akasema hakuna makosa yote, mwanaume kila siku anakuanga na ukweli, anakuwa kwa ukweli. Hakuna mwanaume anakosea bwana. Anamshauri vibaya akasema wewe hutaki kunijenga, hutaki kuniambia maneno mazuri, unaniambia nikifika tu nimupige nikasirike, nikifika nyumbani ndoa itaharibika. Unajua niko na mtoto mkubwa pale. Sasa mbona wewe nimekuita hapa ukuje unisaidie, unanisaidia nini? Msaada wako ni gani? Mimi ndio nikafanya makosa na unataka tu niende nifanye makosa nyingine. Jamaa akawa anamcheka. Unaonaje wewe mwenye anampa advice? Akasema hapana, hakuna haja. Hakuna haja tu ya kubembeleza mwanamke umpigie magoti, wewe ni nani? Wewe ni mwanaume kama Mungu. Hakuna haja ya kuomba msamaha mtoto wa kike. Akasema hapana, mimi sioni njia yote tu ya kuenda tu nikiwa nabishana. Akasema ukitoka hapa utoke saa 8 usiku. Upige mlango haraka haraka ukiwa umekasirika. Jamaa akaishiwa nguvu. Anaona advice anapewa haziwezi msaidia hata chochote. Akachoka sasa kalala, akasema Mungu wangu nifanye nini? Makosa yote ndiye akaisababisha. Akasema mimi nipige mwanamke wangu tena? Hapana, nimesema upige mlango haraka haraka, uingie kwa makasiriko ulale. Kesho uamke uende kazi. Siku tatu hiyo mambo itakuwa imeisha. Na akileta matatizo zingine, tafuta mwanamke mwingine umuoe. Ama uchukue hiyo malaya yako uende nao mahali mkunywe, mufanye vitu, muingie na unaogopa nini? Mimi naona hakuna haja ya kukasirika ti mwanamke, wanawake ni wengi tena wazuri. Na unasumbuliwa na mmoja huko nyumbani kwako. Kwa nini? Jamaa akaona kitu ni ngumu. Akasema okay, hiyo ndio advice yangu rafiki yangu, fanya hivyo.
Wewe pambana zako tu, lakini mimi nilikuwa nakusaidia kama mwanaume. Jamaa amefikiria, mafikirio zikapanda, akamwangalia, akasema niambie wewe unaonaje? Itakuwaje? Tumefika upande mwingine sasa. Nani amekaa hapa nyumbani? Kumbuka kufinya neno subscribe. Mke wake sasa wakishua akawa anawazawaza. Kasa, mbona nikamkubali kweli? Mimi nimekasirika vibaya sana. Machozi inatiririka. Unaonaje movie ya leo? Na kukumbusha kulike hili video, kusubscribe, kushare, kucomment. Nitakuwa nakupa mzigo kila siku. Ndio utafurahia. Hapa ndio sehemu utatoa burudani zaidi. Movie iliendelea. Amechoka sana kwa anaangalia kwenye simu. Akaona masaa zinazidi kupanda. Machozi ndio hiyo. Hakuna mwenye wa kumubembeleza. Nani sasa? Ikabidi apige simu. Akasema rafiki yangu, mimi nataka tuongee. Nahitaji ushauri kutoka kwako kwa sababu naona mlima imekuwa ngumu sana kupanda, mimi sijiwezi. Unaweza nisaidia nini? Nataka uniongeleshe basi kidogo. Akaona ni ngumu, akaomba kukutana na rafiki yake kama inavyowezekana. Akamwambia okay, mimi niko kazini. Akatoa simu akasema okay, kama ako kazini, wacha nimkute kazini. Anaenda kumwona rafiki yake wapi? Hapo kazini. Amekuja hapa. Vitu ako navyo, pesa ziko, nyumba ya kifahari iko, kuna vioo ndani, unakula ukijiangalia, unaoga ukijiangalia, chochote unajiangalia. Kila kitu iko humu ndani, lakini upendo wa kweli hakuna. Ndoa inaharibika kila wakati. Sasa aliona hakuna haja ya kukaa wewe mwenyewe bila kuongea na rafiki yake, akaondoka zake. Kufika hapa alianza kufikiria, akasema Mungu, ukatupa kila kitu, ukatupa pesa, ukatupa mtoto, ukatupa chochote, lakini upendo hakuna. Hiyo ndio kitu umeninyima. Mbona bwana wangu anipendi kama vile anapenda wengine? Nini nikamkosea kweli? Na munyima nini? Akasema okay, wacha mimi niondoke zangu. Akafungua mlango na kuwa analia. Aliingia ndani kwa utaratibu. Unaonaje? Sijui kama umeshatoa maoni yako kwenye comments. Alifunga kigali na kuondoka. Upande huyu alikuja hapa kuangalia document. Hatujajua kama ni bosi lake ama ameingia kwa mambo ya kutalakiana na bwana lake. Alianza kuangalia akasema, mimi naona hakuna haja ya kushikilia. Wacha hii mambo ishe. Mambo gani? Hatuelewi vizuri. Mimi usiniulize. Endelea na movie yetu. Akasema hapana, ya mwanzo ilikuwa hapa. Ya pili unasaini hapa. Ya tatu unasaini hapa. Ndio itakuwa imekamilika. Akasema okay, lakini mimi naona sifanyi leo, wacha nifanye kesho. Akasema hakuna mambo ya kufanya kesho. Maliza leo. Akasema nyamanza tu niende kwa utaratibu. Sitaki kuharakisha, haraka haraka haina baraka. Akasema hapana. Nilifundishwa na wazazi kufanya chochote kwa utaratibu. Mimi sipendi haraka haraka. Mchizi akamwongelea akasema, okay, haupendi haraka haraka lakini naona hakuna haja ya kuchelewa. Unachelewa kwa nini? Mimi nikuachie vitu zako tu pambane wewe mwenyewe. Akasema hapana, mimi nataka unisaidie. Ati mimi nakusaidia tu kutoka moyoni mwangu, nataka nikusaidie. Mrembo akacheka sana. Machozi yalikuwa mingi lakini leo anacheka. Kuna marafiki zingine zinakupea vicheko, zingine zikakuweka kwenye matatizo. Hizo zinakupa vicheko, usiwachilie bwana. Shika vizuri. Zitakuwa zinakusaidia tu kuongeza siku zako za dunia hapa. Akacheka akasema, naona mimi masaa imezidi kuenda sasa. Inabidi nitoke hapa niondoke. Alipiga mahesabu na kuondoka zake. Kufika hapa anaongea sasa na mwingine. Akasema unaongea ukweli? Unasema ukweli? Umempata bwana wako akiwa anakusaliti? Akasema nakwambia ukweli. Na nilikuwa namwamini vizuri sana. Lakini yale alinifanyia asubuhi nimeogopa sana. Akasema rafiki yangu, wewe ndiye ukamwona na macho yako tu akiwa anakusaliti na akakupiga. Akasema mimi siwezi amini. Mimi ningetarakiana na wewe kwa sababu kama kuna wanawake wengine kitu atakuletea nyumbani ni maugonjwa tu, hakuna kitu nyingine. Akasema na mimi nawaza kutarakiana na yeye lakini naona tu bado ni mapema. Akasema hakuna mapema. Akasema mimi naona tu ni mapema. Nataka ninyamaze kama miaka miwili. Kamwangalia akasema wewe pumbafu ama nini? Akasema mimi sio pumbafu, lakini moyo ni kama imekatika tu. Sina upendo na yeye. Mimi nataka niamue lakini maamuzi inakuwa makubwa sana. Nifanye nini rafiki yangu? Niambie. Mara moja nikamuona tu akiwa anaongea na simu huko nje usiku. Kumuuliza tu akakasirika. Mara pili siku ya leo tu nikamupata. Akasema kama umeona na macho yako na akakupiga vibao, achana na yeye. Hivyo hivyo tu. Mimi nataka niachane na yeye kwa sababu naona atanisesa sana. Akasema hapana. Usijiweke kwenye maji moto bwana, utaungua vibaya. Ondoka tu, tarakiana na yeye. Uko na pesa, uko na kila kitu, uko na kazi mzuri, Mbona hutaki kuondoka? Akasema, rafiki yangu, hakuna haja ya kushikilia pale. Ndoa sio ya amani, hakuna kitu pale, inabidi tu niondoke. Shida yenye niko nao ni moja hapa rafiki yangu. Mtoto wangu tukitalakiana atakuwa wa nani? Nitaondoka naye ama nitamwacha pale nyumbani? Rafiki yake akaona hii nayo ni ngumu. Akasema, okay, wewe ndio utafikiria. Kama unataka awe wako atakuwa wako. Kama unataka abaki kwa mwanaume wako atabaki hapo. Upande huu ulikuwa usiku sasa. Mwanamke wake amelala. Amekuja ametoka kukunywa vitu vya kulevya. Akasema, bwana wangu, nimepika chakula huko mezani. Maji iko bathroom. Ingia tu uoge, ukae kwa meza ukule, ukimaliza ukuje ulale. Mimi naona tu nimechoka. Jamaa akaanza kufikiria akasema, umepika chakula na kuweka maji kwenye bathroom? Akaona ni ngumu. Mtoto akawa amekuja akasema, dadi dadi dadi. Mtoto hajajua nini ilitokea, akafurahi sana akasema, dadi, ulikuwa unaingia mapema. Nini kakusababisha leo ukachelewa? Akasema kazi ilikuwa ngumu mtoto wangu, ndio nikachelewa. Akasema okay, sasa nataka mimi niende tu bathroom nioge nikuje tukule. Mtoto akacheka sana akafurahia. Hajajua hii nyumbani hakuna amani. Amekuja tu bwana akasema, lakini naona hakuna haja ya kwenda kuoga ama kukula. Akasema enda ukule uoge ulale. Mimi sina haja nayo kukusalimia na kuongea naye. Tunaongea nini? Tunaongea kuhusu nini? Mimi sina shida yoyote. Mchizi atafanya nini? Akabaki hapa na kumwangalia akasema, naona vitu haviko sawa, nataka nikueleze. Bidada akamujibu, nani anahitaji maelezo? Mimi sitaki maelezo lako. Macho yangu ndio akanionyesha kila kitu. Na unataka kuniambia nini? Mchizi akapagaa sana. Hapa hakuna amani. Bidada aliendea zake na kuangalia movie. Jamaa karudi hapa akasema, mbona hutaki tuongee? Shida gani? Bidada akasema hakuna shida yoyote, mimi niwache tu. Mimi niko na amani, hakuna shida imetokea. Akasema okay, wacha mimi niondoke zangu. Bidada atafanya nini? Mchizi atafanya nini? Anataka kuongelesha bidada hapa, lakini hataki kumpa nafasi ya kuongea. Anamnyima masikio. Ameingia hapa, bidada amelala. Akawa anamwangalia, akafunga mlango kwa utaratibu kama mwenye ako na makosa. Ameingia na kumwambia, mke wangu, naomba tu tuongee, naomba nafasi tu nikuongeleshe kidogo. Mimi nataka tuongee. Lakini kufika hapa anaogopa sana, ni kama miguu inatetemeka. Amekuja na kusimama bila kuangalia mke wake, akaangalia nyuma kidogo na kugeuka akasema, mimi naomba nafasi. Naomba nafasi, haya yote yaishe. Bwana ukakasirika. Alianza kujiumauma akasema, mimi naona nataka tuongee, nipe nafasi nikueleze. Si vile tu nilikuwa nataka kufanya, si kufanya vile kwa makusudi. Bidada akanyamanza. Mchizi akakosa kitu anaweza fanya. Niambie kwa ndoa yako sasa, wewe unaonaje? Iko poa ama imeanza kuharibika kidogo? Shabiki, usinione vibaya nilikuwa nakuuliza. Andika kwenye comment useme iko poa ama haiko poa. Mchizi akaanza kuongea akasema, mimi naona hakuna haja ya kunyamanza, hakuna ndoa ya kunyamanza. Hapa nyumbani unanyamanza. Wakati zingine ulikuwa unanifurahia, ukanipikia chakula, ukafanya chochote, lakini leo unataka nikule mimi peke yangu, niende bafu peke yangu, we ulale tu. Mbona hutaki tuongee tu, tumalize hii shida itoke siku ya leo. Lakini mke wake hataki kumuongelesha. Jamaa anaongea lakini ni kama hakuna mtu hapa. Mke wake amelala anamwangalia. Mchizi amepagawa sana. Amefanya makosa hajafanya kwenye maisha yake. Kumbukumbu zikapanda vile alikuwa anamwambia, mimi siwezi kukusaliti hata siku moja. Wewe nakupenda tu, wewe ndio unapenda hapa duniani, wewe ndio wa kwanza. Hakuna wa pili ama watatu. Imekuwaje? Finya neno subscribe, share, like and comments. Hapa kamwangalia akasema, naongea na wewe, naomba tu niongeleshe. Upande huu mtoto akawa anakula akasema, sasa dadi, mbona mama hataki kuongelesha? Akasema hapana, mimi sitaki nikuongeleshe. Mchizi ikabidi tu amwangalie mtoto aseme, nyamanza, naongea na mama yako. Usiingilie mambo yetu, yani mambo ya watu wakubwa, utajua ukiwa mkubwa. Akasema okay dadi, mimi naona tu ni kama tu ana hapa hakuna amani. Mama hataki kukula, hataki kukuongelesha, shida ni nini? Dadi ukafanya kosa gani? Mami amekukosea nini? Naona tu hakuna amani. Kijamaa kikanyamanza kikasema, mtoto we nyamanza, nitakuwa nakwambia. Lakini mama yako siku hizi ni kama tu anabadilika, sijui anabadilika nini. Hataki kuniongelesha hata siku moja. Ni nini sasa? Mbona kumuuliza shida yenye ako nayo? We kula ushibe uende ulale tu. Kesho mapema ndio uwahi shule. Mambo ya kuingilia sasa na kuhusu mama yako, mimi hayo siyataki. Nitakuwa na kuongelesha mtoto wangu. Wacha niongee na mama yako sasa, hiyo mambo iishe. Si ndio? Hapo usiniulize vitu mingi. Hakuna shida yote tu, ni kama mama yako anakaa kama mgonjwa. Sikia sasa, Vile ndivyo anawaambia watoto tu wakikosana, wakasema mama yako ni mgonjwa, baba yako ni mgonjwa. Waliendelea kukula, lakini mama huyu hataki kukula. Shida inazidi kupanda. Kiume sasa hapa kinafikiria, mafikirio imepanda sana. Pombe imekauka ndani ya mwili, kimeanza kufikiria vizuri. Kikasema nimefanya vibaya, mke wangu hataki kuniongelesha, nitafanya nini? Unaonaje? Kikamwangalia tu kwa macho makali, lakini mke hataki kusema hata chochote. Ikabidi usiku mke akuje kitandani kulala. Kuangalia ndani akaona kiume kiko ndani. Kasema ah, niingie pale. Akasema kuja ulale. Mimi naona hakuna haja kukaa huko huko dining room. Kuja ulale. Ikabidi amwambie kuwa anataka kumuongelesha. Akasema nataka tuongee. Mbona umekasirika sana? Eh? Si unipe nafasi basi nikuongeleshe, nikwambie nini ilitokea. Hapana, mimi sitaki uniambie chochote tu. Tulikuwa barabarani. Mambo ya barabarani unaleta hapa kitandani kufanya nini? Mimi nataka ni. Akasema hapana, tafadhali mke wangu usinibanie siku ya leo. Na unajua tu nakumisi sana. Akasema oh, unanimisi kuliko kahaba zako. Mimi unanimisi? Umetoka wapi? Ulikuwa umelewa na vitu zingine hivi, unakula mama kuku na nini na nini, na unakuja tu kupumzika hapa kwangu. Hapa ndio unaona tu ya kupumzika, ndio sema kupumzika tu. Niache nilale nifikirie tu niamua. Akasema hapana, hakuna haja ya kulala. Mimi nataka tuongee kidogo. Niongeleshe kidogo tu. Mimi naomba msamaha. Makosa ni yangu. Lakini kwa nini hutaki kuniongelesha? Akasema nimekwambia niache nilale, nipumzike kwa amani. Unataka nini? Hiyo mambo ni ya kesho. Kama unataka kurudia hiyo mambo, wacha ikue kesho ama kesho kutwa. Akasema hapana, sitaki wewe ulale tu na moyo ukilukaluka. Akasema hapana, nani analukaluka moyo? Mimi. Mimi niko na amani kama ya kawaida. Mimi niko na amani, usione tu moyo inalukaluka. Inalukaluka acha, amani yako inalukaluka. Ikabidi alale. Mchizi anafikiria na kumwangalia, amemubania. Imekuwaje sasa? Akasema hakuna jinsi nyingine ya kulitoa ili suruali, ni mgumu sana. Mchizi ikabidi afikirie atafanya nini. Usingizi amekosa, anaangalia tu kiumbe cha Mungu. Akasema mbona kikanibania? Kufika hapa ilikuwa asubuhi. Huyu anakunywa nini? Chai. Mchizi akawa anasema unakunywa chai lakini mimi nataka tuongee. Akasema hakuna mambo ya kuongea. Mtoto naye anawahi kwenda shule. Akasema mama, mimi naharakisha tu niende shule, lakini naona tu hapa nyumbani vitu haviko sawa. Babake anamwangalia kwa macho ya huruma. Akasema asante mami. Mami, leo unanifikisha shule ama unifikisha? Sasa mtoto wangu, mimi nakufikisha shule. Baba hapa hataki kukula mkate, hataki kunywa chai. Mtoto anamwongelesha dadi, uko na shida gani? Akasema hakuna shida. Hizo ni matatizo za kazi tu, wewe utajua ukiwa mkubwa. Kula haraka haraka, ukunywe chai ndio uende shule, kwa sababu masaa zinazidi kukua. Mke huyu amenyamanza. Kitoto kinaongea na dadi yake, lakini dada yake anadanganya sana. Akidanganya kitoto hiki akachiambia, we hakuna shida yote tu, ni mashida za kazi za kawaida. Mama yake akaona hakuna haja tu akuonyesha mtoto kuna shida hapa kwa nyumba, akacheka. Kitoto kikacheka. Mwanaume akaangalia mama yake akiwa anacheka, akasema mbona unacheka? Akasema si lazima nifurahie mtoto wangu. Kitoto kikamwangalia kikasema, sasa nataka kuzuia kucheka. Mami, mbona sasa umeamua tu utoke hapa bila kumaliza mkate na kumaliza chai, unatoka hapa unaenda wapi? Akasema chukua nguo chukua vitabu tuende shule. Ikabidi sasa bidada aondoke aende shule. Mama yake amsindikize. Kiume sasa kikae hapa. Keki nafikiria mafikilio. Kikule hii mikate kikunywe chai. Kimefanya makosa makubwa sana. Kimepagawa, kitafanya nini? Kimeanza kufikiria. Kikasema Mungu wangu, kinaonekana kama kiko na pesa, kiko na kila kitu, lakini upendo hakuna. Kinafanya kazi ya umalaya. Ni nini sasa? Wanaume mtuambie, hii ni vizuri ama ni mbaya? Kinafikiria, kinaogopa, kinasema Mungu wangu nisaidie siku ya leo, kwa sababu mke wangu naona ni mkali sana. Kikaamua kiendee rafiki yake, akawa anakiuliza ilikuwaje. Kasema hapana, wewe ukanidanganya, kaniambia tu nifike saa 8 usiku. Nimefika tu nikaona ameningoja bila kulala. Akaniangalia tu akaniambia chakula chiko pale, maji iko pale, enda bafu uoge, ukioga tu ukule, ukimaliza kukula uende ulale. Nikaenda tu nikala, nikaoga, nikaenda nikalala. Kumuongelesha nikaona ako na hasira kubwa sana. Mimi nikashindwa. Asubuhi tukakunywa chai. Akaondoka bila kuniambia ameenda wapi. Kuna simu imepiga hapa. Akasema wacha nisikie ni nani anapiga simu. Kwanza akasema ah, ni ile mala yangu inapiga simu. Wacha niachane naye. Akasema hapana, si uchukue simu bwana ndio umuongeleshe. Mara ndiye anaweza toa matatizo akakupa burudani. Akasema hapana, shida yako unanipa mashauri mabaya sana.
Mimi naongea na hii kahaba ndio inaleta matatizo nyumbani, ndio inafanya nikosane na mke wangu, na niambia tu nisikie maneno. Maneno magani hapo? Akasema sasa usinibishie, usinionyeshe hasira zako, wewe ndio ukafanya haya makosa. Amemgeuka tena. Rafiki gani hapo? Ondoa rafiki mbaya kwenye maisha yako. Unatakiwa kuwa na marafiki zile zinakuongelesha vizuri. Kama umepata shida zikusaidie kutoka kwa hiyo matatizo. Lakini hiki kinamdanganya sana. Akasema wewe unanidanganya. Huwezi kuniambia kitu mzuri ama uamue kama mwanaume, unaniambia tu unanigonganisha na mke wangu, unanigonganisha na hizi malaya unazipenda, mbona unapenda malaya? Wewe ndio ukanifundisha tabia mbaya. Mbona ukanifundisha tabia mbaya? Akasema rafiki yangu, mimi sijakufundisha tabia mbaya. Pesa ndio imekufundisha tabia mbaya. Akasema hapana, sio pesa. Wewe ukaniambia tu ni vizuri, hakuna mwanaume anafaa kukaa na mke mmoja. Akasema rafiki yangu, sionee vibaya sana. Wewe ndio ukapata pesa ukabadilika. Ukaingia kunywa mapombe, ukakunywa vitu zingine hizo ukamix kwa akili yako. Na siku hizi umechangamka ukaniambia mimi ndio nikakuletea hizo shida. Nimekuambia tu ondoka nyumbani kwako. Ndio mwanamke wako aone tu kwa umekuwa serious. Hapa atakupigia simu akiwa anakubembeleza. Ama unaonaje? Nasema vibaya na nakwambia vizuri. Hakuna haja ya kushikilia mwanamke mmoja. Toka hapo uondoke bwana. Ukimaliza wiki mbili wiki tatu atakuwa anakutafuta tu. Upande huu tukafika hapa, itakuwaje kwenye gari? Finya neno subscribe, share, like and comments ndio upate video zetu kwa haraka. Hii ni part 1, kuna part 2. Part 2 ndio itakuwa ya mwisho. Chao chao.